Anaitwa Mzee Masood Sumuni. Stori yake ilianzia kwenye mitandao ya kijamii kwa kuonesha ufundi na utaalamu wa kuunganisha mifupa kwa kutumia njia na dawa ya asili bila kugusa mwili wa mgonjwa, mtindo ambao unaonekana kuwa wa kipekee. Umri wa mzee Sumuni ni miaka 77 na ana watoto 6, kati yao mmoja ndiye aliyeamua kujifunza na kuendeleza tiba hii.
Sasa hivi huyu wa kike ndio kidogo tafadhali.
Ni asubuhi na mapema, timu ya Ayo TV tunaanza safari ya kuhesabu kilomita 20 kutoka Dodoma mjini mpaka kijiji cha Zuzu kuyafuata makazi ya mzee Masood Sumuni yaliyoko nje kidogo mwa jiji la Dodoma ili kufahamu undani wa tiba hii. Mzee huyu anatueleza ana uwezo wa kuunganisha mifupa kwa dawa hii asili, lakini pia ana uwezo wa kusaidia kumrejesha kwenye hali yake mtu aliyepooza sehemu ya mwili wake.
Wagonjwa wa kupooza mkono, mguu na mkono na mdomo upande, udende unatoka, hao natibu. Mimi naitwa Sumuni Mlisho, ni mwenyeji wa Tabora kwa sasa hivi kule nikotokea, lakini chanzo kabisa Shinyanga. Tukahamia, wazee wangu wakahamia mkoa wa Tabora.
Hii shughuli unaifanya umeanza lini na umejifunzia wapi?
Nimejifunzia huko huko nyumbani. Wakati napokuja nchi hii nilikuwa ninayo utaratibu wa kuijua.
Ulikuja lini na ulianza lini?
Kwa kwanza kabisa kwa mkoa huu wa Dodoma ilikuwa 77. Nikamtibu mtu mmoja nikiwa wakati kipindi hicho ninakaa Chang'ombe. Basi nilipomtibu yule mtoto wa jirani yangu sikuweza tena kupata mgonjwa wa design hiyo. Na mimi nilikuwa sina mwelekeo wa kuweza kwamba labda nijulikane kwa wenzangu, walikuwa hawawezi kunijua. Nimekuja kuhamia hapa, ndio hapo nikaanza kujulikana kwenye mwaka, leo itakuwa kama miaka 4 kitu kama hicho. Lakini kwa hapa nilipokuja nimeanzia kutibu ng'ombe kwa jirani yangu hapa, anaitwa Richard Mganga. Richard Mganga huyu alikuja tu kwa mazungumzo mengine, tukaongea kama kiujirani. Tukawa tunaulizana mambo ya madawa haya, tumbo, sijui mshipa. Nikamwambia ule mshipa wa kuvimba mimi na utibu bila kunywa dawa. Ile namtibu tu kwa kupakaa sehemu ya siri iliyovimba. Napakaa, halafu naweka majani ya mnyonyo na nafunika ile sehemu iliyovimba, halafu na nguo namvisha kama neti. Ndio huko tulianzia maongezi hayo. Baada ya siku 4 ya 5 akafika yule jamaa yangu, akanikuta niko shambani majira ya saa 11 na palilia palizi hapo. Kanambia, bwana, maneno tuliyozungumza siku hiyo, ng'ombe wangu leo amevunjika mguu, amesukuma na wenzake. Nimekumbuka jinsi tulikuwa tunaongea, hebu twende ukamuone. Aya, nikaenda pale kwake. Nilipoenda kweli kumkuta ng'ombe amevunjika mguu kwenye paja. Nikamwangalia ile ng'ombe, nikaona huyu ng'ombe atapona. Nikamweleza hivyo, atapona eh. Haya basi bwana, nakuomba bwana, basi mtibu, maana nikisema kwamba nimuuze na mimi ndo ninaanza. Na kweli kipindi kile ndo alinunua kwanza ng'ombe za kulima 2, halafu ndo akanunua majike. Haya basi nikaendelea kweli ile ng'ombe akiwa anapelekwa majani amelala, maji wanampa hapo hapo amelala. Baada ya kwenda naye jioni, asubuhi na jioni, asubuhi na jioni. Baada ya kumaliza wiki moja, yule ng'ombe asubuhi kwenda nikamkuta amesimama mwenyewe. Basi akawa anachechemea tu hivyo hivyo, anazungusa, anaweka kwato nusu, anaisogeza kwato, anakanyagia nusu kwa nusu. Haya, yule ng'ombe nimeendelea naye wiki ya pili, akaanza kuzunguka ndani ya nyuma ya nyumba, anatoka mara huko, sababu ilikuwa masika, anakula na mahindi. Kusogea mbele siku zinapoenda, Matokeo yake ile ng'ombe akawa anawafuata wenzake machungani. Basi ndio kupona kwa ng'ombe. Mpaka leo ng'ombe huyu nadhani wamemuita na jina eti wamesema Sumuni. Sasa hivi ana watoto 7 kama 8 hivi yule ng'ombe amezaa. Amekuwa tu mzee wa ng'ombe. Kwa hiyo mimi nikajiamini kwamba kumbe basi dawa jinsi alikuwa anatibu baba, kumbe hii dawa nimeshaikalili vizuri. Baadaye ndio watu tena wakawa wanajitokeza mmoja mmoja na wazungu nafanya hivyo. Wengine wanakuja kwa wasiwasi, lakini akija muda wa wiki moja anaanza kujiona vizuri. Kwanza kama amevunjika kabisa kabisa mifupa kweli kweli, unapotengeneza hizi dawa unasikia mifupa inalia ndani, inasogezwa.
Wengine wanaweza wakasema kwamba unatumika ushirikina. Dawa yako inatengenezwaje?
Yule mwenye kusema ushirikina kwa dawa kama hii, kwa sababu mawazo ya sisi watu mbalimbali tunaachana mawazo, hata kushirikisha yeye kwa kusema ni mshirikina, lakini mbali na ushirikina wa aina hiyo wa dawa kama hiyo. Ndio hivyo.
Kwa hiyo mfano ukiwa nayo ndani ukitengeneza ikaisha, unaenda kuitafuta wapi?
Naenda kuitafuta huko kwa mpaka sasa nadhani kesho kutwa naweza nikaondoka, maana imepungua, imeisha, ili niweke akiba ya masika. Ikitokea ghafla niwe na dawa kamili, iko ipo nyingi.
Wagonjwa unaowapokea wengi wanatokea nyumbani au ni wale wa hospitali?
Zaidi wanavotoka nyumbani, ambapo na wale nyumbani wanapotoka akiwa amepata mwelekeo wa mwenzake alianzia hospitali akaja hapa.
Gharama zako zikoje?
Gharama zangu kwa kweli hazina wizara maalum, na kutegemea na mtu anayokuja fani yake, anajieleza, mimi hela sina, naona basi namtibu labda sana sana tu za kutolea dawa shilingi 8,000 kama hivyo, au shilingi 50. Kwingine vizehe havina mtu wa kuitunza, natibu tu kama kutoa hela ya dawa ama kisimba mti, lakini haipo kwenye gharama ya kuridhisha kwamba nipate au ikiwe kipato kwangu. Wengine kabisa wenye kueleweka anazo vizuri, tumeelewana naye sawa sawa, ni shilingi 250,000. Nazo ila 250,000 hatoi keshi, kulingana nasema sina, takuwa natoa kidogo kidogo, vipi utanipokea? Naambia nitakupokea. Kwa hiyo anaweza kaanzia labda 20,000, kukaa tena kidogo, baadaye atakuletea labda 30, mpaka atafikia kumaliza deni. Ndio utaratibu ninao hapa. Na katika imani ya kujua kwamba huruma ya mawazo kwamba huyu sinta nimng'ang'anize sana kwamba ni ili nipate kipato mimi. Najali sana kwanza, akinishukuru huko alipo, basi inakuwa na mimi nafu yangu ya kunishukuru yeye zaidi sana.
Wagonjwa wa aina gani kwa sasa unapokea? Wazee, vijana, watoto?
Zaidi sana vijana na watoto. Wazee ni wachache. Wazee ni wachache. Wapo. Kwa mfano mwaka mwezi wangapi ule walikuja bikizehe wawili. Mwingine anasema alikuwa anafukuza kuku akateleza akaanguka. Basi ikavunjika hapa paja. Mwingine alikuja naye akasema alikuwa anafukuza kuku, ameteleza, amenyonga, limefyatuka hivyo hivyo. Lakini bahati nzuri nimekaa nao, wamekanda vizuri. Halafu hawana basi, hawa wanasema kwamba wanawaleta wale wa ndugu zao tu, akimtelekeza hapa naenda jumla. Na mimi ninaona kwamba sasa huyu nitampeleka wapi? Kama nikimkataa itakuwa vigumu. Bora nimsaidie, tunasaidia naye mpaka anapona. Jamani, njoni mchukue basi ndugu yenu. Tutaleta bwana pesa, paka wengine paka leo. Na mimi nashukuru tu kwamba ni vizuri, mradi yuko salama vizuri kabisa.
Mfano kwa hivi karibuni wagonjwa wangapi wametoka hospitali wakaja kwako na ukawatibu?
Kwa kweli sikuweza kuwakalili sana. Ningekuwa na orodha ya kuwa niwe na mwamko wa kuandika waliotoka hospitali, hapo ningewajua idadi yao. Ila wengi tu wakija hapa wanajitokeza kwamba mimi bwana nimetoka hospitali, unaniona hapa kuna chuma lakini naona silali nauma. Bwana. Basi sasa kama kuna chuma basi we tutibu kama hivyo, tunamtibu. Tarehe zako alikuandikia tarehe ngapi za kwenda hospitali? Anasema wamenipangia tarehe kadhaa. Sasa midamu huu Umeona hali yako unatembea hivi, hebu tingisha mguu, anausukuma sukuma mguu wake kama anapiga mpira. Hauumi, hauumi. Nenda basi wakute madaktari wa ujifanya kwamba nimekuja mnichunguze mguu wangu, labda naona na shida shida nayo. Ngalau usiwaambie mimi nimetibiwa huko mje mnione, hapana, wewe waambie tu hilo. Wanamwambia mbona umekuja siku zako bado, tarehe zako bado za kutibia, za nani, za kucheki. Basi anatumia utaratibu huo, wanampima kwenye picha, kwenye x-ray hiyo, wakimpima sema, ah, mbona mguu wako umepona kabla ya siku zako, mliandikiwa siku ile tarehe 1 na wenzako hao hapo, mbona wenzako bado? Hilo linatokea, wananiletea jibu wenyewe wagonjwa. Nasema bwana nafuu. Sasa hao ndio wanazidi kusambaza taarifa huko mbalimbali, mimi sina habari nao. Ila taarifa zao wale wagonjwa, akitoka hali nzuri na ndio anapiga fani na wenzake, anamwambia. Akitaka mwingine kufanya nini, nenda bwana kule unachelewa, anakuja.
Sawa.
Ndio hivyo.
Umesema hata aliyewekewa vyuma unaweza ukaunganisha na akawa sawa.
Akawa sawa.
Vyuma haviwezi kuleta shida, walishakwambia?
Haviwezi kuleta shida. Si watabidi waende wakamtoe.
Sawa. Sasa mimi nachotamani kujua, serikali nayo inafanya kazi. Japokuwa kuna kitengo ambacho kinashughulika na dawa asili ambacho ndio kitengo ambacho kinawahusisha nyie, lakini na wataalamu wa tiba sasa ambao ni za kidaktari kabisa wanaosomea na wao wapo. Unaweza ukawa una tamani siku moja ufanye kazi na watu ambao ni wa hospitali ili wasaidie wale wanaovunjika miguu, mikono, wanaopata shida za mifupa.
Wa namna hiyo nadhani wakati nilikuwa kuchukua cheti walinielekeza kitu kama hicho. Sasa mimi kwa kujihusisha kwamba nifike kule, nikajiona mimi nafasi ndogo sana, tadanganya, kwa sababu nimezoea kukaa kama peke yangu na miradi mingine ninayo. Ningekuwa labda nimetegemea moja kwa moja kipato changu ni hiyo, hapo ningeridhika kwenda kujiunga nao. Aidha umri wangu ningekuwa labda bado wa maisha yangu, lakini sasa nikajionea tu sasa hata nikienda kule umri kama huu niwe pamoja na hao, itakuwa, nikajiona tu kwamba itakuwa vigumu kwangu, ama majukumu mengi yananifuatilia. Taambia oh, mjukuu wako si sehemu fulani mfuate, na shida hii, familia kama hivyo iko mbali kule ndio inafikia na wewe unaenda kule. Basi huku wenzako watakuwa wanaanza tena shida kwamba yuko wapi. Labda kwa ushirikiano mwingine ukatokea, kwa mfano kama hapa, kama inakubalika, kwa msaada mwingine nikapata huduma ya ushirikiano wa kuweza kutoa company katika orodha hiyo, tukajenga kabanda hapa hapa kakuweza kupokea wageni wakalala kwa nafasi nzuri, labda hicho naweza nikakubaliana nayo.
Sawa. Kwani kwa sasa unafanya shughuli gani zingine tofauti na hiyo tiba?
Za ukulima, za ukulima tu.
Hali yako ya kipato ikoje?
Hali yangu ya kipato kama hivyo Dodoma yetu, ukilima mazao, mvua kama imenyesha vizuri na ulipanda msimu mzuri, unafanikisha chakula. Lakini kama mvua ikaja ikaleta shida, kule mwanzo kuwa inategemea mvua ya hapa. Mwanzo kabisa mahindi yanaota vizuri, lakini kosa kufikia mwezi wa pili mvua kuwa inahama, ndio uharibifu wa mashamba inaharibika. Ulikuwa umelima sehemu kubwa, heka 3, heka 4, lakini inakuja yote inaungulia, hayabebi. Ndio kuanguka kwake kwa mkulima hapo. Lakini kama mvua inyeshe msimu umepanda msimu mzuri, ikupeleke muda ule inasimama yakute mahindi bado hajakomaa sana, unafanikisha.
Sawa. Umri wako sasa ni miaka mingapi?
77.
Una watoto?
Watoto wa kwanza, mke wangu wa kwanza nilizaa watoto 10, lakini Mwenyezi Mungu kachukua watoto 7. Nimebaki na watoto 3. Nyumba ndogo nayo nikaipata, nimezaa watoto 3. Yule mke wangu akabidi afungwe uzazi, mimba ya mwisho hiyo ikaleta shida, pasuliwe, basi wakafunga uzazi.
Kwa ni nyumba mbili tu.
Nyumba mbili tu.
Sawa.
Katika watoto wao uliozaa kwenye familia hizo mbili, kuna mmoja yeyote ambaye amefuata utaalamu huu ambao uko nao?
Ile nyumba kubwa haina kwa sababu moja, tulipopishana na mama yao, basi wale watoto wakaangukia kwa mama yao, na wengine kwa sababu wakubwa wakajitegemea kwao, hatusogeleani karibu karibu. Basi na mimi kuwafuatilia nikaacha tu mpaka sasa hivi wako huko. Mwingine yuko Tabora huko huko wote tu. Mwingine yuko hapa hapa, lakini kazi yake kubeba mizigo begani sokoni, wanaposhusha magari wanabeba magunia. Yaani kumwambia njoo ukae hapo ufanye hivi, sina pale mpaka roho yake ilizike. Sasa hivi huyu wa kike ndio kidogo tafadhali. Halafu na wa kiume yupo hapa, lakini wa kiume naye nilipenda sana aendeleze, lakini alipofikia namna yake tena akawa mawazo yake tofauti. Na ndio maana wenzetu wazazi wetu wa kale au babu zetu walikuwa ni wagumu kufundisha dawa kulingana na mtoto mwenyewe awe na akili za utekelezaji. Ngeo ukimfundisha dawa basi yeye tena wewe hakuelewi, anakuwa yeye kama yeye. Kwa hiyo hiyo nayo inaleta ngumu katika familia. Lakini kwa huyu mtoto wa kike ninaye hapa, nadhani huyu akienda vizuri itakwenda vizuri. Bahati nzuri ana katoto ka kike ka kiume kamoja. Kale ka kiume kamoja bado kanasoma shule. Kama katakeuka bado niko hai, hako ndio nadhani nitakaendeleza kujua hizo dawa. Na kataanza kujua kwa msimamo wa mama yake, kwa sababu mama yake ndio tunaye moja kwa moja. Akija mgonjwa namwambia mshughulikie huyu, hata kahela napata kahela mpeni huyu huyu ili apate moyo wa kujiridhisha.
Sawa. Nimeona kuna watu mpaka wametoka Dar es Salaam. Wao wamefika fikaje hapa?
Hawa bwana wamefika kwa namna moja, hata mimi nilikuwa sikutegemea. Kuna babu mmoja yuko hapa, walimleta kutibiwa. Alivyojikuta hali yake safi, basi mwanaye ikabidi apige picha hiyo, hizi picha zetu, simu zenu hizi kubwa, sikuelewa. Kwa baadaye ilipofikia mchana akanambia, bwana, sasa hivi wewe utasikiliza simu, mimi nimekurusha. Umenirusha umenirushaje? Mimi sijui. Wewe nimekurusha, wewe utasikiliza tu simu. Na kweli kufika majira ya saa 11 nikapata simu kutoka Singida. Hujakaa sawa, nikapata simu kutoka Manyara. Oh, mimi hivi na hivi. Sasa wengine wanapojieleza kwamba anakwambia mimi bwana, mwanangu miguu hakui, yuko vile vile. Je, unaweza ukamsaidia? Huyo namjibu huko huko, waida hiyo mimi siwezi. Mwanangu mimi nani hii namna yake hasemi, sijafanya nini, mambo tofauti tofauti yale nawaambia huko huko, jamani, huko msije, mimi huo utaalamu huo sina. Mimi nampokea amevunjika mguu, amevunjika mkono, huyo mimi natibu mfupa. Unapoitwa mfupa, au wenzetu wataalamu wamempima, ameona amepona, lakini labda unaufa, umepasuka ndani kwa ndani, unamsumbua kuuma kila wakati. Lakini akija hapa anatibiwa kama wana aina hiyo, nawaeleza huko huko. Baba ni hivyo.
Kwa wagonjwa unaowatibu, ni unatumia muda gani mpaka wanakuwa wamepona?
Mimi natumia wiki 2, ya tatu hii anamalizia tu, yuko sawa sawa kabisa kwa kumwendeleza. Ila ukweli kabisa ni wiki moja, ya pili anakuwa kawaida. Ya tatu tamwambia kama yuko karibu basi niendeleze paka na wiki ya tatu aimalize ili kukomaa vizuri. Lakini mara kwa mara wanafikia, ukimwambia wewe unakuja nakupa dawa, wanafikia wiki 2, ili ya tatu hamalizi. Mimi bwana nirudi nyumbani kama akiwa yuko hapa. Kama yuko nyumbani kule kule anakodi pikipiki kuja kunichukua na kunipeleka kwake na kurudisha, sema unaona tu mwenye pikipiki kufuatilia na kuwa hamna. Labda kwa kuongezea mawazo namna nyingine maelezo, wagonjwa wa kupooza mkono, mguu, Na mkono na mdomo upande, udende unatoka. Hao natibu.
Vizuri kabisa.
Lakini hawatokei ili niwafahamu kwa wingi, wale hamna. Nimemtibu mama mmoja hapa Mbuyuni.
Wanarudi kuwa sawa kabisa.
Anakuwa sawa kabisa. Anakuwa sawa kabisa. Labda umkute mwingine anakuambia na miaka 5. Basi mwili wote umesinyaa. Umekuwa kama mti tu, yani damu hazifanyi kazi zote, mwili wote umepooza kabisa kabisa. Ukifanya hivi kama mti tu unasogeza hivi. Yule kupona kwake kugumu. Lakini bado anazungumza angalau na unajua ile homa kuwa inawakamata hizi, hatamki vizuri. Hata ulimi unakuwa mzito. Ukimchika kiungo vyake baridi imekuwa kama barafu. Sasa kuna dawa za kuwa unamkanda, unachemsha moto, dawa unamkanda, unamkanda. Baada ya wiki 2 basi utaona mwili wake ukimkamata hivi joto inaingia. Basi joto inaingia, inaendelea, inaendelea, mishipa zinaanza kufanya kazi. Mwili wote damu inaanza kutembea. Basi
Na hiyo unasema ni kwa muda gani anatumia kupona?
ile nzito ile anamaliza hata mwezi 2. Sio ya haraka haraka. Labda apigwe leo leo, bahati nzuri mkutane naye. Lakini mwingine unakuja kukutana naye ana miaka 2, ana mwaka 1. Ile ni ngumu. Ile ni ngumu.
Kitu gani kingine ambacho unaweza ukatibu tofauti na hiyo ya kupoza na kuunga mifupa?
Kitu kingine labda cha kama hiyo niliyozungumza. Hatuwezi kusema wamama wako hapo.
Sawa. Labda kitu gani kingine ambacho tukifahamu sasa kutoka kwako unaweza ukatuambia?
Kwa muda huu kwa maisha yangu kuendesha kama jinsi ninavyosema, kutegemea kabisa maisha yanaendesha na huduma hii, labda ukiwa na kituo maalumu na kujulikana sana watu wafike, unaweza ukaendesha maisha. Lakini kama hii huduma yangu ninayo tafifu na napeleka tu kwa ujuaji, kwa kuijua, watu wanasema kwamba twende na kwa huko kwa Sumuni, anatibu, inatokea. Lakini haina mantiki sana kwamba iwe agent anakuja watu labda kwa msimamo kutwa nzima, labda watano, wanne, watatu kwa mara moja, hiyo haitokei. Kwa sababu haikuwa orodha kamili kwamba nina kituo maarufu moja kwa moja kimejulikana bado.
Sawa.
Labda kama nyinyi ndugu zangu mmefika kama hapa katika maelezo yenu, mkibidi kunielekeza vizuri kwenda kwa huruma zenu na katika utaalamu wenu, Mungu amewabarikia paka kufika hapa, mkanipa msaada wa mawazo kama hayo, tufanye nini huyu ndugu yetu, ushirikiano wake tushirikishe vipi? Hapo naweza nikafanya kwamba hata maisha yangu nategemea hapa hapa.
Sawa. Kwa mtu ambaye hapafahamu unapofanyia kazi, unaweza ukamwelekeza?
Akinipigia simu namuelekeza.
Lakini wewe unapatikana wapi?
Napatikana hapa Zuzu.
Hebu tueleweshe sasa, mtu ambaye anaweza akaja hana mawasiliano yako, afikie wapi, ashukie wapi mpaka kufika hapa Zuzu? Na Zuzu ni karibu na maeneo gani?
Kutegemea na jinsi kule anakotoka. Kama atatokea Kondoa, ninamwelekeza kwamba mabasi ya Kondoa yanasimamia Machame pale. Machame hapo namwambia bwana, ukiteremka Machame uje nani hapa Manchinga. Ukifika Manchinga uingie kaskazini, kuna stendi ya kuja huku Zuzu, magari ya kuja Zuzu yako hapo. Uliza gari la Zuzu ili hapa, basi huyo konda mnambie bwana, mimi nateremka, unishushie kwa Sumuni. Wengi wananifahamu makonda hao, wengi wao naweza nikamwambia hivyo akashikilia hilo, anaweza akanikuta.
Kwa wewe ni mtu maarufu.
Mimi ni maarufu kwa kweli, nashukuru Mwenyezi Mungu.
Babako anaitwa nani majina yake yote?
Majina yote anaitwa Mlisho Sumuni Kizinga. Katika kuzaliwa kwetu yeye alikuwa na bibi wa mama watatu. Nyumba ya kwanza alizaa watoto wawili wakaachana. Akaja akaolewa mama yangu akunizaa mimi. Tukatokea watoto 9.
Kwa mama mmoja. Nyumba ya mwisho akapata watoto 12. Kwa hiyo tulikuwa kama 10 na hawa wawili tukawa kama 22.
Hapo ni kwa baba.
Hapo ni kwa baba katika uzaliwa wetu katika nyumba tatu.